Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Tuko katika eneo la Kipini na tuko katika kijiji cha Bula Second B, na pia tuko na vijana wetu au tuko na sauti ya vijana hapa, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na mama yetu kutoka Ganjoni. Ndio ule ule mradi ambao kwamba umesimamiwa na mama yetu ambaye alituma ufadhili wa visima viwili. Kisima cha kwanza alhamdulillah tumeweza kukiangazia hapo awali au hivi punde au katika video iliyotangulia, mradi ambao kwamba tumeweza kuusimamisha au kuuweka katika kijiji cha Dipu katika eneo la Wito, na mradi wa pili wa mama yetu huyu wa kutoka Ganjoni ndio tumeweza kumletea katika sehemu kama hii, sehemu ambayo wanati wa hapa walikuwa wanahitajia sana hayo maji kwa sababu walikuwa hawana maji, wana changamoto ya maji. Lakini kuanzia sasa alhamdulillah wao wanaweza kutumia maji na kupata maji kupitia mradi huu ambao mama yetu kutoka Ganjoni ameweza kuufadhili. Mwenyezi Mungu akubariki mama yetu, hatuna cha kukuombea, maanake tutabaki kukariri hilo kwa hilo tu. Mwenyezi Mungu akubariki, akuhifadhi, lakini Mwenyezi Mungu akupe kila kile ambacho unachokihitaji cha kheri duniani na kesho akhira. Uchague mwenyewe siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu amwambie, angalia wataka mlango gani katika janna uingie, basi uingizwe wewe mama yetu ambaye umeweza kufanya ufadhili kama huu, umeweza kuondosha kiu kama hii, na si wewe tu, bali wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kuwasaidia mandugu zetu hao ambao wanaohitajia chakula, wanaohitajia misikiti, wanaohitajia madaris, wanaohitajia maji, mkawa nyinyi mko tayari kuungana na sisi na kuweza kuwasaidia na kuwatangulizia mikono yenu. Tawaambia nyote nyote, Mwenyezi Mungu ajalie siku ya Kiyama awakhiarishe, awaambie angalieni mwataka kuingia katika mlango gani wa pepo. Jazakumullah khair. Tukiwa pamoja, lakini na sisi mtuombee na sisi maanake hatuna tunachokifanya kina Abu Shuraim, sisi makelele tu mengi, hatutoi chochote, ni kelele tu. Kwa hivyo mtushike na sisi mkono siku ya Kiyama, useme na hawa kina Abu Shuraim pia sauti ya vijana pia nao walikuwa wakitutumikia, kwa hivyo nao pia waingize katika janna ile ambayo kwamba mtakuwa kuingia nyinyi, na najua nyinyi mtachagua ile janna atakuingia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi tuwe pamoja. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa kama sauti ya vijana tuko na furaha kubwa sana kwamba mgeni wetu ametoka sehemu ya Mombasa, Abu Shuraim, lakini si mgeni sahi, ashakuwa mwenyeji katika eneo hili la Kipini, na pia wamepambana na changamoto nyingi sana kina Abu Shuraim, wameenda gari yao imeshikwa na matope, lakini alhamdulillah tunashukuru kwamba wao wamefika sehemu hii ya Bula Second B. Tuwasema kwamba kina Abu Shuraim pamoja na wale wenye kuchangia kina Abu Shuraim, msichoke kuwachangia, kwa sababu kama sisi sauti ya vijana tushakuwa maarufu katika sehemu hii ya Kipini. Sasa kila tukitoa klipu, wajibu wetu lazima tufikishe kwa Abu Shuraim. Na Abu Shuraim naye si tajiri, la, Abu Shuraim anapata kupitia kwa watu mbalimbali. Tunaomba yoyote ambao ataona klipu zetu kupitia Abu Shuraim, tujaribuni sana kuchangia, kwa sababu sote tunatafuta kwa niaba ya Allah. Si kama alivyotangulia Abu Shuraim kwamba sisi sauti ya vijana pia kupitia yeye hatuna uwezo wote, uwezo wetu tu ni maneno, kuzungumza na kutoa clip. Lakini tuwashukuru kwa nyinyi wenyewe kuchangia, inshallah Allah atawalipa na sisi pia Allah atatulipa. Na kilio cha pili tuwakwambia Bwana Abu Shuraim, tukikutumana klipu zetu twaomba sana tusaidiane ili majanga kama haya tuyapate kuyamaliza, kwa sababu watu wengi kila wakati kama sauti ya vijana tunapata simu kila wakati. Imekuwa kuna wakati hata simu usishike kwa majanga kama haya, kwa sababu ukiangalia tuna majanga mengi bado hatujafikia kuamaliza. Lakini tunasema kwa wale ndugu zetu wenye kuchangia kupita kwa IQ with Youth kushirikiana na chamani wake Yusuf Abdi pamoja na Abu Shuraim, twashukuru sana na tuko na furaha sauti ya vijana kwamba Abu Shuraim anatushika mkono. Alhamdulillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salam, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru pia tunamshukuru wale ambao wafadhili ambao wametuletea hii maji. Mbeleni hatuna maji sisi, tuko na hamu ya maji. Alhamdulillah, Abu Shuraim na hao sauti ya vijana ametusaidia sana alhamdulillah, wametuona Wamechukua ile video yetu ametuma kwa Abu Shuraim. Abu Shuraim pia amepambana hiyo, ametuletea kisima mbili. Alhamdulillah, sasa tuko na hii moja na nyingine huko secondary A. Alhamdulillah, tunamshukuru, hakuna la kusema. Wala ambao wametoa hiyo maji kwa msaada sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu dunia aupatie neema na akhira Jannatul Firdaus al-Ulya insha Allah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. We are so much grateful once again here in Kipini Bola Secondary B. This is in commemoration for the launching of this borehole here. We are so much grateful to our mom wherever you are for your unending love towards assisting these help needy and help people who need your help. May Allah bless you in abundance for your unrelenting hand towards assisting them, because this borehole will take them a long way all through their lifetime, and may Allah's blessings come through all through that, and may Allah give you all your desires in abundance. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nadhani sina mengi la kusema kwa sababu yote ambayo aliyosema na wazee wetu tushayasikiza. Sina la kusema isipokuwa tu ni kuwaombea Mungu na mzidi kuwa na imani ya kuwasaidia wenzetu wa Kiislamu kama hawa, na ile request yao ya madrasa I hope pia mtachangia. Shukran wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.